Mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama?
Uko salama.
Hiyo ni poa. Wacha tukae kwenye bustani hii. Tujivinjari pamoja, au sio?
Ndio hiyo sasa.
Hamna shida kaka.
Kama tulivyosema hapo nyuma, kila mtu leo anazungumzia kuhusu chochote kile alichojifunza kuhusu upendo. Tunaanza na dadangu Aisha.
Upendo ni kusubiri mtu ajifungue.
Naam. Mimi nilipenda mtu kwa miaka 2 bila kumwambia.
Miaka 2 bila kumwambia? Una usiri kaka. Wewe ni msiri sana.
Nikasema sitapenda tena, lakini sijui tena.
Sijui tena?
Uliumia?
Ndio.
Uliumia wapi?
Rohoni.
Oh, pole sana.
Unatupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa.
Hapana.
Mtu unaumiaje rohoni? Kwani kuna, niulize ndugu zangu? Kwani unaweza pata kidonda moyoni?
Eh.
Kwa kutopenda
Hujawahi pata?
Ndugu yangu, labda wacha niulize dada yetu hapa, nasema moyo unasukuma upendo. Tunajua mfumo wa damu kusukuma, moyo kusukuma damu, lakini tuambie mfumo wa moyo kusukuma upendo unasukumaje?
Kakangu jamani, kwani wewe hujui mapenzi ni hisia? Na hisia zina yani sijui nisemeje. Dadangu unaweza nisaidia. Hisia
Wacha niwaambie kitu. Unajua huyu dadangu hapa haelewi. Unajua nini? Yeye anachukulia kama hisia ni damu. Hisia sio damu dada. Hisia sio damu.
Lakini mimi nimeishi kujua hisia ni kama tu hisia pia inatokana na moyo,
Shapata funzo. Shajua.
Kaka zangu na ndugu zangu, mimi naona hivi. Hisia amani ya moyo na upendo ambao unapenda mtu. Yaani feelings, wengine wanasema that feeling.
Hey, Mr. Romantic Man.
Kuonyesha upendo.
Hebu tuelezee utani. Unapendaje naye mtu?
Mimi nashuku ganga hapa kusanyika. Anaweza kupendezwa na utani wako. Sababu kuna yule mtu mdada ama mtu anaona tu mtu na vile anafanya utani wake, anapendezwa na huyo mtu tu.
Ni ukweli.
Mimi nawapinga.
Kwa nini?
Na Omar, mimi nawapinga.
Kwa nini?
Si vituko vyako vitafanya mtu akupende, bali ni hisia za mtu kutoka moyoni.
Ndugu yangu umesema kitu ambacho nakubaliana nacho kabisa, ila
Ila
tueleze ndugu.
Nimewaacha katika hali ya taabu.
Ukituacha hivyo.
Tafakari hayo. Ila mimi nakubaliana na ndugu yangu kwamba utani unaweza fanya mtu kumpenda mtu. Tuchukulie mfano wa huyu mwigizaji anajiita Eric Omondi. Mnamjua? Mnamfahamu sio?
Ndio.
Kutokana na utani wake unajua ana mrembo kipusa yule.
Wacha.
Asikwambie mtu.
Ngoja, Baraka.
Naam.
Ule Wema Sepetu hapo vipi?
Ah, Wema Sepetu ndugu yangu umetohoa, yani sijui nikwambie. Unajua Wema Sepetu?
Yeah.
Wema Sepetu alikuwa yule wa Kanumba. Lakini Ndio, mimi namzungumzia Eric Omondi.
okay. Eric Omondi.
Eric Omondi.
Ambaye kaka yake na Fred Omondi.
Naam, yule ambaye alifariki ashakumsimatusi.
Ah.
Yeah.
Mimi nadhani upendo ni bustani. Unahitaji uvumilivu na muda. Unajua ndo maua yatokee vizuri, yanapendeza, yanaanza kwa kupandwa, yananyunyiziwa maji, yanatunzwa. Ndio sasa ukiyaona yanapendeza. Huo wote ni uvumilivu na yalipewa muda.
Kweli?
Hapo nakuunga mkono dada yangu.
Ndio. Hapo nakuunga mkono. Kweli kweli kwenye uzazi umebobea. Mwanamke bomba.
Ndio huyo sasa.
Utakapotaka kitu kiwe kizuri ni lazima ukitunze. Nimekuunga mkono dadangu.
Asante.
I say love is like
Lazima upendo ufuatilie, nini, upendo ufuate mpangilio.
Kivipi?
Lazima upange jinsi unavyoendelea.
Nani anamuunga mkono? Hebu nione nani anamuunga mkono?
Ni lazima ufuate mwelekeo, ni lazima ukuwe na mwelekeo katika upendo. Huwezi amka tu asubuhi ati nimekutana na manze fulani nimempenda na ujui ni anavaa aje, anakula aje. Si lazima ukuwe at least unajua ukweli wake, unajua place anatoka.
Ndugu zangu, namwona rafiki yangu hapa ana wazo nzuri, maana amewazia tangu tulipoanza. Amekuwa tu mwenye mwingi wa mawazo. Labda ana jambo la kutuambia. Hebu tuambie ndugu yangu.
Ndugu zangu, sikilizeni niwaambie. Leo nimekaa hapa niwasikiliza mazungumzo yenu. Nachotaka kuwaambia ni kwamba mapenzi sio ukamilifu, ni ukweli. Sijui nani anakubaliana na mimi.
Nimekubaliana na nyinyi. Lakini mimi hapa naandika mashairi ya watu ninaowapenda, lakini sijawahi kuwapa.
Ndugu zangu, mimi ningependa kusema kwamba upendo ni kusikiliza, bali si kukatiza.
Kwenye upendo mi ni muoga kabisa. Kabisa kabisa, siwezi danganya. Ni kwa sababu sijapata yule ambaye ananipenda, unaona? Hicho ndio kinachofanya mimi niogope upendo. Ukimpata yule ambaye hakupendi, atakuchezea tu. Hiyo si upendo. Lakini upendo mzuri ni ile kupata yule ambaye anayekupenda. Hiyo ndio inafanya naogopa upendo.
Ndugu zangu, acha mimi niondoke, tuonane siku nyingine.
Sawa, wasalimie huko uendapo.
Wafunze kuhusu upendo. Sawa, tufunzane upendo.
Alikuwaje huyo msichana?
Alikuwa karibu, lakini hakujua. Labda bado sijachelewa.
Tumeshirikiana.
Sawa, nitaacha kuufunga moyo wangu kupita kiasi.
Nitagawana chips zangu.
Mimi namkabidhi mtu mmoja shairi.
Naam ndugu zangu, mimi nitasema ukweli.